Habari nyingine ni kwamba Bodi ya Hakimiliki ya Kenya KECOBO imewapa mafunzo zaidi ya wasanii 400 pamoja na maafisa wa utekelezaji wa sheria ili kuimarisha ulinzi wa hakimiliki bunifu. Akizungumza katika kaunti ya Narok, kaimu mkurugenzi mtendaji wa KECOBO George Nyakweba alisisitiza kuwa kuna umuhimu wa kusajili kazi za ubunifu ili kuzilinda dhidi ya uharibifu au wizi wa hakimiliki. Alibainisha kuwa cheti cha hakimiliki ni ushahidi wa kisheria iwapo kutatokea migogoro wa umiliki. Mafunzo haya yalihusisha wanasheria wa masuala ya hakimiliki ambao walitoa ushauri wa kisheria na kusaidia waliotaka kujisajili katika kazi hii ya hakimiliki.
Contracts, wasanii hawapendi contracts. Wanapenda tu kusema tuliongea na madam tukasikizana, akaniambia kuja uniimbie kwa event yangu. Alafu hakunilipa. Namwambia sawa. Mlikubaliana aje? Wapi contract? Mlisema aje? Hakuna. Tulisema tu. Make sure you sign a contract for your works. Okay? On that note, KECOBO inapea wasanii free legal advice. Si lazima ukuje Nairobi, utapiga simu, utatuma email, useme tafadhali nataka wakili anisaidie kusoma hii contract, anipatie advice. Okay?
In terms of where are we based as a government agency, Kenya Copyright Board is based in Nairobi. Apparently, we are not at the county level, but what is it that we have done so that we can be able to reach the every artist across the country? All the artists can be able, initially, they used to come to the office headquarters to have their copyright registered. But now that has changed. Every person, every artist from whichever part of the country he's coming from or she's coming from, you can easily access our services through the social media, through our website. You can, as we are standing here, you can have your copyright registered and you get your certificate within the next 24 hours. So we are reachable through our social media. But physically, our location is at NHIF, now currently known as SHA Building.